Mara baada ya misa ile kutangaziwa sehemu za kufanya kazi, mimi nikatangaziwa kuwa nitakuwa mkurugenzi wa mito na mlezi.
Mhm.
Sasa sijui waliangalia vitu gani, hata sielewi. Lakini kazi ya kulea hata nilipokuwa seminari kule Kipalapala nilikuwa naifanya kulea wala wa seminari, na wengi walikuwa wanakuja kutafuta ushauri kwangu.
Mm.
Basi sio ndo recommendation kama hizo. Kwa hiyo kwenye kazi ya malezi ya ukurugenzi wa miito hapo nilikaa kama miaka 10 hivi nilikuwa mkurugenzi wa miito.
Tangu 2000, tangu na tatu kwa mpaka 2013 ulikuwa ni
2003. Ilikuwa 2012.
mbili.
Ndio nikahamishwa kwenda Kiluvya. Naona. Sasa kipindi chote hiko nilikuwa nakaa na waseminari. Kwa hiyo niwafahamu vizuri waseminari. Ups and down nilikuwa nazifahamu. Kwamba fulani uko vipi naelewa, fulani afanyike vipi nilikuwa naelewa. Inakuwa ngumu kama mtu ambaye unamshauri aache seminari, aache malezi. Kwa sababu wakati mwingine inabidi umshauri. Umeongea naye unaona haendi, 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 unamshauri. Kwa bwana, kwa mwenendo huu hapa huu utapoteza muda bwana. Usipoteze muda, uwahi tu uende chuoni. Usisubiri kwamba tumekufukuza kwa taarifa mbaya. Unaona hiki hapa hiki kwa mwendelezo huu hapa itafikia mahali pabaya kama hajachukua jitihada. Au kama umeshamwambia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Basi lakini hiyo kwangu ilitokea mara moja tu. Ilitokea mara moja. Sasa kwa sababu siwezi kutaja watu, lakini wale ilitokea mara moja.
Ndio, ni kweli.
Basi nilimshauri yule mtu. No, kwa watu wawili. Nilimshauri yule mtu. Bwana, ulivyonihadithia hii hapa, siku hiyo alikuwa anataka kuja, huyu mmoja alikuwa anataka kuja huko seminarini.
Mm.
Yule mwingine niliishi naye. Yule niliishi naye niliona yule mwenendo vile vile unaenda vile vile. Kana huyu hapa huyu hapana. Nilimshauri aende zake chuo. Alisikia ushauri wangu. Alienda chuo. Sasa hivi yuko kwenye mafanikio mazuri.
Oh.
Na tunaongea naye vizuri tu. Kwa sababu nilimuona kwamba yule kama anapoteza muda. Katikati angeweza ama kuacha. Kama mmoja ambaye alikuja kuniomba ushauri tukiwa Kipalapala sasa huyu.
Mm.
Sasa father bwana nani nilikuwa shemasi wakati huo. Sasa shemasi bwana, mimi nakuja kukuambia jambo hivi.
Mm.
Mimi nilifikiri kwamba nani kwamba useminari ni kuvaa vizuri, utanashati na nini, smart na nini. Kumbe ni zaidi ya hapo. Kwamba
Tembea na kitana, watu wasimama watembeaga mpaka na vichana ili wawe smart muda wote.
na kitana nini, naona inakuwa smart mambo na brush kwa karibu. Kaambia wewe naye kuambia mambo haya ni hivi. Sio hivi. Kwa hiyo sasa unasemaje? Mimi baada ya kutambua kwamba niko hivi bwana, naenda kuomba niondoke. Kaambia ni hilo tu au kuna jambo jingine? Sasa ni hilo. Ah, hapana, haiwezekani ni hilo. Hiyo inaweza kuwa ni chagizo. Lipo lenyewe. Ila kama umeshajitathmini vizuri, kaongea na baba yako kiroho, alafu baada hapo ndio ukaongea na rector sasa kuaga uondoke. Basi alifanya namna hiyo, aliondoka kwa yule jamaa. Basi yeye naye aenda chuo alifurahia maisha ya kule sasa.
Vile chuoni sasa.
Naona. Sasa kwa huku kwetu, basi huyo mwingine ambaye alikuwa anakuja nikamwambia kwamba hii njia usije, kutoka kwamba naonekana wewe kama familia inakuangalia kwa jicho la hivi karibuni.
Mm. Inakuangalia.
Kwamba tu yani upate kazi kwa sababu yeye alikuwa ametoka chuoni anakuja kujiunga na jimbo huko.
Mm.
Naambia kwa sababu kwa elimu uliyoipata na unavyoona kama familia yako inaangalia matunda kwa karibu sana. Na huku malezi ukae mwaka mmoja malezi, alafu ukasoma miaka 3, alafu ukasoma tena miaka mingine 4, alafu tena mwaka mwingine tena.
Mitatu, miaka 4 wa uchungaji. Subiri na miezi 6 ushemasi.
Aya, nakwambia una figisu utawekewa. Na mchumba utawekewa mchumba ili kwamba
Uwache mapema.
waache mapema, unaona.
Mm.
Naona, kwa hiyo wewe nani, tafuta kazi, ufanye kazi. Uishi maisha yako. Alinisikiliza na kweli alikwenda akatafuta kazi, akapata kazi, aliishi vizuri katika maisha yake, akaoa, basi maisha yake yaenda sawa, unaona.
Yakaenda safi.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mlezi.
Ya mlezi
Kuona kwamba huyu hapa kwa mwenendo huu hapa ataishia mahali pabaya.
pabaya.
Kumbe kazi ya mlezi ni kumtayarisha huyu katika aenda wito, lakini maisha, yani maisha Kama ni awe padri basi awe padri. Na kama ataenda upande wa pili basi awe, kwa sababu ni maisha.
Na umetuambia kwamba umekuwa mlezi kwa miaka takriban 10.
Ndio.
Yaani toka katika kuundwa na ukawa padri, sasa ukapelekwa wewe uwaandae wengine waweze kuwa mapadri. Na umeishi na hawa vijana miaka takriban 10 kwa maelezo ambayo umeyatoa hapa.
Ndio.
Maanake na maana kuna vitu vingi sana umeviona ndani ya vijana ambao wanaandaliwa kuwa mapadri. Pengine utushirikishe walau machache tu ambayo pengine ningetamani kufahamu. Vijana huwa wana mambo mengi sana, na sijui pengine hivi na wewe pia ulishawahi kupitia au wao wanavipitia sana katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna mambo ambayo yanakuwa yapo, kutoroka, masuala ya kujiingiza katika makundi yasiyo sahihi. Wao wenyewe mule ndani unakuta maisha yao inafika wakati, na kama ulivyoelezea hivyo kwamba mtu mpaka kuja kufikia upadri, sijui mara kapitia falsafa, kaja kapitia teoloji miaka 4. Ni kipindi cha miaka mingi sana. Ingekuwa katika hali ya kawaida huku kwetu duniani tayari mtu amekwisha oa na ameshapata watoto na maisha yamekwisha endelea. Je, huko ndani ya maisha ya malezi ya upadre kuna changamoto zipi ambazo pengine kama mlezi ulikuwa ukiziona hasa?
Changamoto kweli zipo. Kuna zingine ni changamoto ambazo mpaka unakuwa huoni fursa, zingine ni changamoto za kifursa tu. Nitaongea kwa mifano, kwa sababu hata kwenye souvenir yangu nimeandika hivyo.
Ndio. Ndio.
Nitaongea kwa mifano. Kundi langu la kwanza mfano pale malezi, nikiwa mlezi, wamekuja watu wenye zeal sana. Hao wengine wametoka seminarini, wapo kawaida, yani kwa maana wanafahamu maisha ya seminarini.
Ya seminarini.
Sasa mwingine alikuwa ametoka kwenye maisha ya kawaida, shule za kawaida kule.
Ndio.
Sasa anakuja huku na yani matarajio makubwa sana, makubwa sana.
Makubwa sana.
Unaona eh? Kiasi kwamba anaona kama vile anachelewa kuwa padri. Angetaka tena ili process iende awe padri.
Padre.
Unaona eh? Na kwa sababu hiyo kila kitu, kwa sababu pia nani huyo unamzungumza alikuwa akionekana kama ana IQ ya juu sana. Yaani kwamba anaelewa vitu haraka haraka, naona vitu kama vile. Kwa sasa anakuwa na hali kwamba yeye ya kutaka kuwahi, kama vile anachelewa, kutaka kuwahi. Sasa anaona kama vile anachelewa, na hivyo sasa anaanza kufikiria upande wa pili. Muda huo huo. Kwa hiyo anafikiria kwenda seminarini, kuendelea na seminari, lakini huku tena anafikiria kwamba anachelewa. Sasa yule kijana baada ya kumuona ana hali ya namna ile, nikampa kama mwezi hivi. Kama mwezi hivi ajitazamie vizuri. Sasa baada ya pale nikampa kwa nani muda aende kwa nyumbani kwanza, at least a week hivi, afu aje, ili kwamba aseto mambo yake kule. Akija huku awe ameaga vile vitu vya kule, ameviaga kabisa. Sio tena aje tena hapa anaanza huku yuko hapa huku anazungumza kana kwamba mtu unaona anataka vitu ambavyo vya haraka. Basi alinisikiliza, akaenda akakaa nyumbani kama wiki, afu akarudi. Tukakaa naye kwamba hali unaisikiaje? Akanielezea, tukaongea naye kwa undani. Basi baadaye lakini ibidi nimwambie kwamba kwa namna ulivyoniambia naona kwamba hii njia itakuwa ngumu kwako. Japo kwamba tulianza naye mapema, ile kama nilisikia alikuja, lakini kukaa naye pale kwa kipindi kile pale, kwa namna ulivyoniambia na namna nilivyokuona kweli itakuwa ngumu kwako wewe. Na kwamba ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano, lakini wewe itakuwa shida kwa hali kama hiyo ukienda nayo itakuwa shida.
Tundu la sindano. Shida.
Kwa hiyo na kushauri tu
Shida yake kubwa maanake alikuwa anafikiria pande zote mbili. Huku anaona anachelewa, lakini anaona sijui labda pengine ageukie wito wa ndoa.
huko anachelewa, kwamba huku kwenye upadi anapenda sana yale maisha, ameshakuwa padri.
Yo. Ndio.
Kule kwingine hapaongelee sana, lakini anaongelea kule kwa sababu mambo ya elimu.
Oh.
Unaona? Mambo ya elimu. Sasa kubalance haya mawili Basi nikamwambia bwana, kama ukiona namna hiyo unaona kwamba kweli unapenda maisha kama ukishakuwa padre.
Zinakuwa ngumu,
Sasa process ya upadre ni ndefu, na hayo unayoongea wewe na hivi vitu haviendani.
ni ndefu. Mm.
Kwa sababu huko unatakiwa usiwe kwamba nakuwa padre. Huku nataka useme kwamba nataka kuingia hatua inayofuata. Kwa sasa naomba hatua inayofuata kwamba sasa mimi hapa niko malezi, lakini naomba sana Mungu anijalie niweze kwenda falsafa.
Mm. What? Sasa. Mm.
Na akiwa falsafa vile vile aendelee kusali na nini na nini, kwa niende teolojia, ndio hatua inayofuata namna hiyo.
Theology.
Sio kwamba sasa niwe padre na kwa lini. Hata atachanganyikiwa. Hata atachanganyikiwa.
Ndio.
Kwa sababu process ni ndefu ya kufikia kule. Na ipo hivi na sababu zake. Haipo tu kwa bahati mbaya. Ipo na sababu zake.
Kwa nini hasa?
Na huwezi kuona mpaka umepita humo.
Mm.
Kwa mfano sasa mtu umekuja tu pale nani malezi mfano.
Mhm.
Alafu kaambiwa nani wiki nani mwaka ujao unapadilishwa. Wewe unaonaje? Sina kwa shida eh?
Eh, eh, kweli.
Shida inakuwa shida. Sasa naishije kule sasa nitakuwa padri.
Mm. Mm.
Sasa nafanyaje huo upadri wenyewe, naishi vipi? Kumbe kuna vitu vya kupewa hapa katikati. Sasa upewe fimbo, upewe nini, upewe nini, upewe nini. Unapoenda kule ndio unaenda kutumia. Unapewa hii fimbo ndio nayo. Sasa ya nini? Ambayo kule mbele ina kazi nayo, ina kazi yake utaiona.
Nenda nayo. Mm.
Unaona? Kumbe kila hatua ina umuhimu sana katika maisha ya upadre.
Ya upadre.
Unaona? Hata zile changamoto ambazo ulikuwa unazisema za hawa wanafunzi.
Ndio.
Kuna hiyo ya haraka wa kutaka kufikia yale maisha, unaona? Ana haraka nayo. Na mwingine kuta nyingine, changamoto nyingine, mtu anajificha.
Mm.
Anajificha. Hiyo changamoto ambayo kwenye malezi anajificha kiasi kwamba usijue tabia yake halisi. Anajificha. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu usijue tabia yake halisi. Anapofikia kule sasa ndo anakuja kuishi uhalisia wake ambao sasa pia hauendani na pale ambako yuko.
Uhalisia wake.
Nyingine ni makundi haya, makundi. Makundi ambao anaishi nao, nayo pia yana athari zake. Unajua kuna watu wengine wanapenda kupiga story. Story ili kwamba maisha yaende vizuri, anapiga story hii na hii. Lakini yeye sio mfanyaji wa mambo yale.
Mm.
Haipo mle. Yeye tu kupiga hizi story. Anapiga story hiki kuna hiki, hiki. Lakini yeye kama yeye hayuko vile. Sasa mwingine anachukua zile stories kama vile ndo maisha.
Ndo maisha.
Unaona? Anaenda kufanyia kazi. Kumbe sasa ndo anakwenda kuharibikiwa.
Mm.
Tulikuwa na mtu mmoja wakati tunasoma tuko elevo kule, wale wa mbele yetu sasa.
Mm.
Yaani yule jamaa alikuwa mtu mwadilifu sana kwa macho yetu tulivyokuwa tunaangalia. Unaona? Na wengi tulimpenda na kuona kama vile ni modo kwa maisha ya mseminari pale tulipokuwa. Sasa siku moja tukatangaziwa kwamba anafukuzwa shule, eti ametoroka. Kama jana ametoroka.
Mm.
Sasa inawezekana vipi huyu atoroke, huyu mtu mwadilifu? Baadaye alituambia yeye mwenyewe, bwana vipi?
Kwamba
Sasa hao ni kweli bwana. Sikuwahi mimi kutoroka lakini na nimekamatwa.
na alipotoroka ndipo alipokamatwa.
Huyo kamatwa, unaona eh? Sasa kaangalia kwa Yesu sasa ni wale ambao tulikuwa nao.
Mm.
Wazee story, lakini kwa hiyo wale wanapiga story walikuwa wanafanya kweli. Kulikuwa na watu ambao tuko nao pale seminarini, hatujui saa ngapi, lakini wao walikuwa wakifanya mambo kama haya, kwenda kupata nani ugimbi.
Pata kidogo ugimbi.
Ugimbi. Mwingine anapenda kwenda kucheza muziki na vitu kama hivyo.
Eh. Mm.
Sasa mtu mwingine sasa ndo yule ameshazoea, anajua namna gani ya kucrawl na nini na nini, namna gani ya kurudi.
Mm.
Sasa huyu mwingine ametoka kurudi hajui anarudi vipi. Kwa hiyo ndo alichokuwa tusimulia rafiki yetu siku ile. Lakini basi tulimshukuru Mungu na basi naye alipokea hali Akarudi kwenda kujiandaa maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Na yupo anaishi maisha ya kawaida vizuri tu. Yuko serikalini sana, anafanya kazi serikalini, yuko vizuri tu.
Mm.
Lakini alitusimulia ilikuwa vipi mtego kwake, unaona?
Mm.
Kwa hiyo mambo kama hayo yanakuwepo, na ukiwa mlezi au nilivyokuwa mlezi vilikuwepo. Vingine ulikuwa unaviona na unaongea na mwanafunzi vizuri, kumkanya. Vingine uvione, lakini utaongea kwa sababu huwa ni vitu possible kutokea. Possible kutokea kwa sababu ukiwa mlezi lazima uwe na mbinu mbalimbali. Nakumbuka mbinu moja ambayo mlezi wangu tukiwa kule Kibosho alikuwa anaitumia.
Mm.
Tulimuita Matocha, na yeye alikuwa anapenda kusema jina hilo.
Mm.
Sasa mimi naitwa Profesa Matocha. Father Senga aliitwa
Alikuwa na maana gani kujiita hivyo?
Matocha kwamba anasulubisha ni.
Anasulubisha, anakutochi.
Anasulubisha. Anakutosha. Na watu wakishasikia wanaogopa kweli kweli.
Anakusulubisha. Mm.
Lakini alikuwa ni mtu mwema sana.
Kwa hiyo siku ya kwanza kama ndo unaingia seminarini kwanza anaharibu psychology ya akili yako kwanza.
Unaweza kusema mimi naondoka kesho. Sasa yeye alikuwa anapenda kusema japo hajatokea hiko kitu, lakini kwa siku ya conference ya Rectors Conference alikuwa anapenda kusema hiyo kwamba hapa kuna watu hapa wametoroka juzi, hapa wametoroka hapa watu.
Mm. Mm.
Sababu nilimuona anapita. Basi nilivyokuwa na nini hivi, akakimbia kwa sababu ya kijana alikimbia haraka haraka, akapita, akakimbia mpaka kule. Lakini mimi nikapita ile njia ambayo yeye alipita, nikaona nani kauzi kameng'ang'ania kwenye nani, kwenye fence.
Mm. Mm. Kwenye vesi, kwenye senyenge zile.
Kauzi kekundu, senyenge, kauzi kekundu. Alikuwa amevaa na nahisi sweta nyekundu. Kwa sababu ule uzi mwekundu.
Mm.
Unaona? Sasa anaongea hivyo hata kama sio kweli, lakini sasa yeye kwa kuongea vile kuna watu ambao wamefanya mambo yale. Kwa hiyo wanaogopa pale walipo.
Ndio.
Sasa yule mtu aje mwenyewe kwa sababu namfahamu. Anapiga mkwara namna hiyo. Hiyo ni mbinu za kimalezi.
Ndio.
Kwa sasa mtu kama alifanya kile kitu na dhamiri yake iko hai, atatafuta muda tu kwenda kwa, ataenda kule kwa mlezi.
Ataenda tu. Mm.
Kwamba yule mtu ni mimi bwana, naomba samahani, usirudie tena.
Kweli hizo ni mbinu za walezi.
Hizo ni hizo mbinu za walezi.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natumia mbinu hizo hizo napokuwa naongea nao sasa. Natumia mbinu kama hiyo kuongea naye. Sasa yeye namsadikisha kama vile nimemuona. Kumbe sijamuona.
Kumbe. Mm.
Namsadikisha kama vile naelewa kile kitu, kumbe sikielewi. Unaona? Hata kwa kuongea namna ile, Father atakuwa, nani kamwambia?
Mm.
Unaona, nani kamwambia? Kwa sababu wataanza wao kwa wao kuona kuna mtu ambaye anapeleka habari zetu kwa mlezi. Unaona? Kumbe wewe hakuna mtu wa namna hiyo. Ila umemtengeneza huyo mtu. Kama hao wako 10, ushamtengeneza mtu wa 11.
Naanza sasa kuiona faida kumbe ya kusoma miaka mingi. Yaani ile kwamba falsafa miaka 3, teoloji miaka 4. Sasa naanza kuelewa unavyoniambia kwamba okay, namtengenezea ukweli awe nao. Nakumbuka katika nafikiri falsafa kwamba false implies false is true, kwamba tukiwa na uongo na tukasema kwamba ni hivi, basi tutaupata ukweli. Ni jambo jema sana. Baba, mimi nikupongeze kwanza katika hiyo miaka 10 tu ya kuishi na vijana na kuwaandaa. Kiukweli wapo wengi ambao wamepitia katika mikono yako katika malezi tangu kuwapokea vijana kule Kunduchi, na nafikiri saizi Kunduchi imebadilika sio tena kituo cha kuwapokea kwa ajili ya malezi, saizi wanapokelewa huku Kijichi.
Ndio. Kijiji.
Kwa hiyo nikupongeze kwa malezi ya kuwapokea vijana na kuwalea. Kwa kweli kuna changamoto nyingi sana hasa katika ujana ambao unajaribu kutafuta njia ya kufanikiwa, lakini kunakuwa na mambo mengi ndani yake. Kuna kipindi nikijaribu kukumbuka, zipo nyingi sana tukijaribu kuzungumzia hizi scenario za malezi maseminarini, kuna vitu vingi sana kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Kuna ambao kama kule Kibosho nikijaribu kuangalia Kuna nipa story nyingi sana za waseminari, za kutoka usiku wamevaa wanaita nini maboshori yale, vaa maboshori, manguo mengi, unakuta unapishana nao tu njiani, kumbe kapishana na rekta.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafurahisha, lakini vyote ni katika majiundo na kuhakikisha tunampata padri aliye imara.